Amen.
Kwa nini watu wengi wanaweza wakajikuta kwenye kuchelewa kwenye baadhi ya mambo? Nguvu ya kwenye mji inaweza ikawazuia watu fulani kufikisha malengo fulani, ikawachelewesha. Ni mwalimu namuuliza toka umekuwa mwalimu na mpaka unastaafu, anakuja kujenga nyumba kwa kiinua mgongo, anakuja kufanya biashara yake ya kwanza kwa kiinua mgongo, kitu ambacho sio sawa. Kwa miaka yote unaona aliishi kwa kupanga, miaka yote alizunguka na familia yake kwa kupanga. Unaelewa kabisa kuna makosa mahali. Kwa nguvu ya kwenye mji fulani inaweza ikawazuia watu wasiachieve mafanikio yale wanayoyataka kwa haraka. Unaweza kumkuta mtu ana mtaji, lakini ongezeko la mtaji wake inakuwa ni kazi ngumu, kwa sababu kila kiwango fulani akikifikisha kunatokea shida. Hii ni nguvu ya kucheleweshwa. Nikakutana na mtu mmoja akaniambia 300,000 ambayo haina kazi sijawahi kuishika kwenye mkono wangu. Nikishika 300,000 nalipia kodi miezi 6 labda. Hajawahi kukamata 300,000 na anafanyaga kazi. Nguvu ya kucheleweshwa inamchelewesha asifanye biashara fulani, kwa sababu inajua akipata milioni 1 ataingia kwenye biashara fulani, atafanya kitu fulani kitaleta matokeo. Kwa kuna baadhi ya miji kuna kiwango cha fedha hauwezi kukishika. Kuna baadhi ya miji kujenga hautokusikia. Kuna baadhi ya miji inapingana na watu, inaleta watu kucheleweshwa. Rakapakataya. Kuna baadhi ya miji ukiingia tu ni shida. Yaani ni Danieli yuko kwenye mji wa Babylon, anaomba kwa Bwana na Mungu anajibu maombi ya kwake, lakini anacheleweshwa kwa siku 21. Kwa nini ufalme wa Uajemi waga uruhusu watu kupokea vitu vyao kwa haraka? Ufalme wa Uajemi waga hauruhusu baadhi ya mambo kutokea kwenye maisha ya watu. Akamalana makoria na kataya. Hauruhusu watu wapate vitu kwa wepesi. Watu wanatengeneza mitaji yao kwa gharama, kwa ugumu sana, lakini anafikisha milioni 7, anafikisha milioni 5, milioni 6, na ghafla anaweza akapoteza ile hela yote na kwa muda wake wote. Nguvu ya kwenye mji. Namba 2, kwa nini watu wengi wanachelewa? Mara nyingi watu wengi hawatambui wakati. Sema wakati. Watu wengi wanajikuta wamefungwa kwenye majira. Biblia inasema katika Waefeso 5 mstari wa 16 sema komboeni nyakati, maana zamani hizi ni zama za uovu. Kuna baadhi ya watu wana uwezo wa kufanya kitu fulani, na ni majira Mungu ameruhusu ajenge nyumba, ni majira ambayo Mungu ameruhusu afanye biashara, ni majira ambayo Mungu amemfungulia mlango wa kazi afanye afanikiwe, lakini anachezea yale majira, hayuko tayari kutembea na yale majira, anajikuta tayari ameingia kwenye kucheleweshwa. Pale ambapo anakuja kukumbuka kufanya kitu fulani, ni tayari yuko nje ya majira yale. Katika kitu ambacho kinataka kutoa kwenye kuchelewa ni kutambua majira mapema. Mzazi anatakiwa atambue majira ya watoto wake. Miaka ambayo unakuta mtu anateseka, miaka ambayo unakuta mtu anahangaika na vitu vya uovu, huenda ni miaka yake ambayo anatakiwa afanikiwe. Isaya ya 33 mstari wa 6 anasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, zilizojaa na wokovu. Anaambia wakati wako utakuwa ni wakati wa wewe kuinuliwa, uliojaa na neema. Kwa usipotambua wakati wa kujiliwa kwako, usipotambua wakati wa kuinuka kwako, usipotambua wakati ambao unatakiwa ufanye kitu fulani kwa hayo majira, ujue kabisa utatembea kwenye wakati wa kuchelewa, utatembea kinyume na muda. Anasema mkomboe wakati, maana zama hizi ni zama za uovu.
Ilikuwa mwanafamilia wa Jesus Embassy. Tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.